Ni mabinti wawili ambao walikuwa wanatoka nyumbani wanaelekea shuleni, na ilikuwa ni mida ya jioni, na walikuwa wakirudi nyumbani, muda mwingi walikuwa wanatumia sana kucheza barabarani. Walikuwa ni wadogo shule ya msingi, walikuwa wanapenda sana kucheza barabarani, wakawa wanapendana sana sana sana. Bahati mbaya mmoja akaenda shule ya boarding ambayo ni mkoa mwingine. Baada ya kwenda shule, wazazi wake na wenyewe wakaelekea mkoa huo huo ili wakae karibu na mwanao, lakini pia ilikuwa rahisi kwao kikazi. Kwa binti huyo akabaki mnyonge. Unyonge huo ukamsababisha akawa rafiki sana na mvulana ambaye walikuwa wanakaa dawati moja. Wakawa marafiki sana na mvulana huyo, na kuanzia hapo urafiki wao ukazidi kuchipukia, hasa zaidi ya yule rafiki yake na yule binti kuondoka. Kwa jina yule binti anaitwa Sara. Kwa Sara akawa anapata kampani kutoka kwa kijana huyo ambaye alikuwa anaitwa John. Mara nyingi walikuwa wanasindikizana nyumbani, lakini baada ya kujua ukweli kwamba wazazi wa ule binti walikuwa hawataki kabisa awe karibu na John, kwani wazazi wa John na wazazi wa Sara hawana uelewano mzuri, yani kuna mgogoro baina yao. Kwa hiyo walikuwa wanakanywa mara nyingi Sara asikae karibu kabisa na John. Lakini haikusaidia, watoto hawezi kuwatenganisha. Wakazidi kukaa pamoja mpaka wakamaliza elimu ya msingi. Wakazidi kukaa pamoja mpaka wakamaliza elimu ya sekondari, bado wako pamoja tu. Walikuwa wanapendana sana. Haikupita muda wakamaliza elimu ya sekondari. Sasa hapa wakawa wamependana kiasi cha kutaka kuwa wapenzi. Haikuchukua muda sana, kijana John alikuwa japokuwa mdogo, alikuwa na ujasiri sana. Akamwambia yule binti kwamba anataka wawepo wapenzi, lakini sio kwa sababu ya kesho au kwa sababu ya leo, ni kwa miaka yote ya hapa duniani, kwamba anatarajia kuwa na mpenzi ambaye jina lake ni Sara, ambaye ndio binti, mpaka pale Mungu atakapowatenganisha. Sara hakuwa na jinsi, alikubali kwa moyo mkunjufu, kwani naye pia alikuwa anataka kuanza, ila jioni akamaliza. Ilikuwa ni furaha. Wakazidi kupendana, kidato cha tano akaingia pamoja, japokuwa kwenye familia kulikuwa kuna mgogoro mpaka wazazi wakajikuta wanawaacha tu kwa sababu wameshindwa kuwatenganisha. Na wanafanya vizuri shuleni, ndio kitu ambacho kimewapendeza zaidi wazazi. Kijana John alikuwa anataka kufanya mapenzi na Sara, lakini Sara akamwambia haiwezekani mpaka utakaponioa rasmi. John anampenda sana Sara, akakubali. Kumbuka tu kwamba kama mpenzi wako anakupenda atakuwa radhi kwa lolote, wala hawezi kukulazimisha chochote. John akawa mvumilivu na akaamini kwamba hamna haja ya kumkimbiza kuku wako, yani kumkimbiza kuku wako na wakati unajua jioni anarudi bandani. Kwa hiyo aliamini fika Sara atakuwa mke wake wa maisha. Na siku zikazidi kwenda. Siku moja wakiwa wanatoka shule pamoja, walikuwa wanasoma kidato cha sita sasa, kwa wanasindikizana. Kama unavyofahamu, Somalia kuna vurugu mara kwa mara, hasa katika jiji la Mogadishu. Hali hii ilisababisha wazazi wa Sara kuondoka. Kabla Sara hajaondoka kukimbilia Kenya na wazazi wake, akamwahidi John kitu kimoja kwamba hatakaa hamuache, hatakaa hamuache. Hata kama wanatengana kwa umbali, haiwezekani wao kuachana, haiwezi kuwa sababu. Waliahidiana, machozi yakiwatoka wote kwa pamoja. John alijikaza sana akiwa anambembeleza Sara, lakini alimzidishia kulia, kwani hata John mwenyewe machozi yalikuwa yanamtiririka kama vile maji ya mvua. Ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni uchungu. Imagine mtu ambaye ndo kampani yako tu, imagine mtu ambaye ndo mpenzi wako tu, imagine mtu ambaye ndo mshauri wako wa karibu, imagine mtu ambaye unampenda sana, na ndo huyo tu, alafu leo hii anakwambia hana namna, lazima aondoke. Inaumiza, japokuwa walikuwa ni vijana bado, lakini inagusa, walilia sana. Lakini ahadi pamoja na mapenzi yalikuwa ndani yao na mioyo yao iliwafariji kwamba Sara aliamini John hatakaa hawezi kumwacha, vile vile John aliamini Sara hatakaa hawezi kumwacha. Ilikuwa ndo kesho anasafiri, lakini John leo akafunga kula kwamba Amwombee tu mpenzi wake afike salama. Kesho ikafika na Sara akawa tayari kwa kuondoka. Wakiwa wanaondoka, masikini we, njiani kukatokea ajali kubwa sana. Ajali ya magari ya watu wanaoelekea Kenya kupigwa bomu na Al-Shababu, na inasemekana wote walikufa. Habari hii ilimfikia John punde tu baada ya kutokea, maana ilikuwa ni kama breaking news, habari za muda huo huo. John alipoipata habari hii alianguka, hakuweza kuvumilia, alianguka chini, kwani mama peke yake alikuwa yuko karibu. Akamchukua mwanae akaanza kumpepea kwa pressure, sijui nini kinaendelea. Kuja kuangalia habari, akaja akagundua kwamba magari yamelipuliwa na Al-Shababu. Mama yake aliumia sana, maana yake aliamini kwamba ndani ya ile safari alikuwa mpenzi wa mwanae, rafiki wa karibu. Kumbuka wazazi hao walikuwa hawajajua rasmi kama watu wao ni wapenzi, lakini walikuwa wanahisi huenda ni wapenzi kwa sababu ni muda mrefu wako pamoja na muda mwingi wako pamoja. Habari ilisikitisha sana, ilisikitisha sana. Ilikuwa ni majonzi Somalia, ilikuwa ni majonzi kwenye familia zote mbili. Kwani John wiki mbili alikuwa hali nyumbani, alikuwa hali chakula. Akiona amezidiwa sana ndo anakunywa maziwa tu. Ilikuwa ni sehemu ya maombolezo kwa mpenzi wake. Manake inasemekana hakuna aliyepona kwenye magari hayo mawili yaliyolipuliwa na Al-Shababu. John hakuvumilia, alizidi kulia, alizidi kulia kama mtu ambaye amekosa tumaini. Alimpenda sana Sara, alimpenda sana. Lakini alijitahidi kuyashinda majaribu, alijitahidi sana kuyashinda majaribu, lakini muda ukazidi kwenda, akaanza kujikuta anarudia yale ya kawaida, kurudia yale ya kawaida. Baada ya miaka miwili kupita, John bado alikuwa anasumbuka kiakili, akimkumbuka Sara, akikumbuka zile ahadi ambazo alikuwa amemwahidi, mipango alikuwa amemwahidi. Miaka miwili hii baada ya kuisha, na yeye pia alikuwa amekamilisha masomo yake rasmi. Na baada tu ya kumaliza chuo hivyo, akajikuta anapata kazi tena Kenya. Hakuwa na namna, akaelekea Kenya, akaanza kufanya kazi huku wazazi wake akiwa amewaacha bado Somalia. Siku moja jua lilikuwa lawaka sana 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 sana, sio kawaida. Wafanyakazi wa John, wafanyakazi wenzake, colleagues wa John wali pale kazini, muda mwingi wanajiuliza kwa nini John hana furaha. Ni swali ambao wanajiulizaga tu siku zote. John ni mtu wa kucheka mara moja tu, tena kujilazimisha ili kuwaridhisha. Pengine kila mtu anacheka naye akatabasamu tu, lakini sio ile mtu ambaye anafurahi na kufurahia na wafanyakazi wenzake. Kumbuka kama ushawahi kuwa mfanyakazi, hamna siku nzuri kama siku ya mshahara. Siku ya mshahara ofisi nzima kila mtu ana furaha, ni mwisho wa mwezi. Lakini siku ya mshahara mara nyingi bosi anakuwa hana furaha. Kwa watu ambao wamefanya kazi, mnaliona ile hapa. Yaani mfanyakazi yote ikifika mwisho wa mwezi, tarehe 30, tarehe moja moja, wanakuwa na furaha sana kwa sababu wanaamini ndio muda wa kuchukua hela ya kufanya mambo binafsi na kadhalika. Kwa kifupi, hata huu muda John hakuwaga na furaha. Yeye alikuwa anaishi kawaida tu. Anaishi kawaida. Alikuwa yuko busy sana mambo yake. Mara nyingi alikuwa anatumia muda mwingi kufanya kazi hadi za ziada ili tu asiwaze. Wafanyakazi wenzake walikuwa wanamuonea huruma, japokuwa akiulizwa ni tatizo hasemi. Siku hiyo ikabidi watu washangae. John alitoka nje ya ofisi, akamuona mtu kwa mbali, akamshangaa kwa urefu ule, kwa sura ile, kwa nywele zile kwa nyuma. Aliona kabisa huyu anafanana na mpenzi wake Sara. Lakini akilini akasema wanafanana tu, na uhakika Sara amefariki, kwani binadamu wako wawili wawili. Lakini akasema sio vibaya, akazidi kumshangaa. Yule binti akageuka nyuma kwa upande wa pili, akakutana na macho yanamwangalia kwa umakini sana. Ghafla yule binti akaanza kucheka, akavuka barabara kwa furaha zote. Ndipo hapa John kidogo apepesuke anguke tena. Akaja kumwangalia usoni, akashangaa na kukumbatiwa. Alijikuta akiishiwa nguvu, akicheka kama kichaa, huku machozi yakimtoka mengi kama mbuzi. Alifurahi sana kwa kweli. Akamkumbatia mpenzi wake kwa machungu. Unajua kuna ile furaha iliyopitiliza. Kwa kweli ile umepanua mdomo unacheka, lakini macho yanatoa machozi. Ni ile furaha, kuna machozi ya furaha, nafikiri unafahamu eh? Ukifurahi sana lazima machozi yatoke. Okay, ilikuwa ni hivyo, machozi yaliwatoka sana kwa kweli. Kwa furaha John akaanza kumuuliza, mbona uliniahidi hautaniacha? Mbona uliniahidi utanitafuta? Mbona hujanitafuta? Umenisahau? Umeolewa? Umeniacha? Ulikata tamaa? Kwa kweli Sara akajikuta analia. John akamwambia, nilikuwa nimekata tamaa kabisa, maana yake ajali iliyotokea niliamini uko ndani. Ndio hapa Sara akamwambia, magari kweli mawili yalipata ajali, lakini la kwetu lilikuwa la mbele kabisa ambalo lilikuwa limeshatoka kwenye hiyo barabara. Yale mawili ya nyuma yetu yote yalipata ajali, sio ajali bali ni bomu lilipigwa na wote wakapoteza maisha. Sisi tulitoka salama. John akamkumbatia tena kwa furaha mpenzi wake. Ndoto akaziona zinakuwa mchana huu, akachukua namba pale, lakini kesho ikawa ni siku rasmi ya kwenda kumtambulisha kwa wazazi wake. Unahisi wazazi wake watasemaje? Watamkubali John? Kumbuka walikuwa wanapiga vita sana haya mahusiano yao kwa sababu ya migogoro ya kifamilia. John ni kitu ambacho kilimuumiza akili sana, lakini Sara wala hakuwa analiwazia hilo, aliamini hamna kitachoshindikana. Kesho ikafika mapema, yule binti akawa anajiandaa na John akaenda na rafiki yake mmoja ambaye kama rafiki wa karibu. Nafikiri unafahamu masuala ya kutambulishana. Mwanaume anakuwa na mtu wake wa karibu, mwanamke hana haja hiyo, anafuatwa. Wakaenda nyumbani wakakuta wazazi. Kwa kweli baba yake Sara hakuamini kama wamekutana tena na John. Baba yake Sara akasema maneno haya, ni muda mrefu mlikuwa mko pamoja kuanzia shule ya msingi, tuliwapiga vita tukawakataza, lakini leo nimeamini siwezi kuepuka alichokipanga Mungu. Hata kama mjasema hitaji lenu, lakini naamini mmekuja kwa ajili ya kujitambulisha. Mimi sina cha kuwazuia, nyie tu mwanze maisha yenu mapya, na Mungu awatangulie zaidi. Mnisamee kwa kuwa kikwazo tangu nikiwa Somalia. Kwa hiyo nawabariki na Mungu awatangulie mkaanze maisha mapya. Wakakumbatiana sana tena pale mbele ya wazazi wao, kuamini kama jambo gumu limekuwa rahisi hivi. Akilini mwa Sara alikuwa amepanga kwamba akikataliwa anaondoka nyumbani na wanaenda zao kuanza maisha mapya. Na vile vile John aliamini kitu kama hichi, lakini bahati nzuri wazazi wakajikuta hawana la kusema, maanake wamepiga vita, wamepiga vita na imeshindikana. Maisha yakaanza mapya. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ambayo wanapanga safari ya kwenda Somalia, kwenda kwa wazazi wa John ili kuchukua baraka za mwisho na kufunga ndoa. Wakiwa wanaelekea Somalia, safari ikiwa imeiva, wakiwa na rafiki yao, rafiki yake na John yule ambaye alikuwa ni kama mshenga. Wakawa wanaenda, bahati nzuri au mbaya, kukatokea ajali mbaya sana. John aliona gari likiwa linakuja mbele yao, lilikuwa limewasha full light, afu limehama barabara, yani limehama line, linawafuata wao. Gari hili lilikuwa limepata tatizo, hitilafu ya breki, ilikuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo likawavaa, yani likawagonga uso kwa uso. John hadi hapo fahamu zilikuwa zimemuishia, akaja akashtuka, yuko na drip nyingi sana hospitali. Kushtuka usingizini, akaja akamuona rafiki yake. Rafiki yake amekatwa mguu, yule mshenga wake. Rafiki yake yule alikuwa amekatwa mguu, kwa hiyo alikuwa anatembelea wheelchair. Akuangalia sana hilo, akamuulizia mpenzi wake. Hapa babake na Sara akatokea, akamwambia ajali ilivyotokea tu, na Sara naye pale pale alipoteza maisha. Mwanangu, usife moyo, kila jambo Mungu alolifanya la sababu chanya. Kwa hiyo usivunjike moyo, na yote haya yanatokea kwa sababu, na utapata mpenzi mwingine, lakini ile hapa tusingeweza kuliepuka kama wanadamu. Babake aliongea maneno kwa machozi yanamtoka. Cha kujifunza ni kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Usidhani kwenye maisha yatatokea mazuri tu, hata mabaya yanatokea. Ila kila kitu ni kwa ajili ya kujifunza na kumshukuru Mungu. Unapopitia changamoto, kuna mwenzako amepitia changamoto kubwa zaidi ulionayo. Nikutakia siku njema. Msomaji wako ni Emanuel Kulaya au namba 0758018597. Kama ni mpenzi wa simulizi, Utanitafuta kwa namba hizo 0758018597, nitakutumia. Jina langu rahisi ambao tunapenda kuniita ni Chris. Asante. Ndio mwisho.